Klabu ya Manchester United imefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya klabu ya Liverpool, na huo unakuwa ni mfululizo wa kupoteza kwa matokeo ama kupata matokeo mabaya kwa Liverpool, ambapo unakuwa ni mchezo wa 4 mfululizo kwa klabu hiyo kuweza kupoteza. Michezo mitatu imeweza kupoteza katika ligi ya EPL, lakini mchezo mmoja imeweza kupoteza katika ule mchezo wa UEFA Champions League dhidi ya Galatasaray kwa bao 1-0. Kwa hiyo ni michezo minne mfululizo, na hiki kitu hakijawahi kutokea Liverpool kwa takriban miaka 11 ambayo imeweza kupita, ambapo mara ya mwisho kwa Liverpool kuweza kupoteza ilikuwa ni mwezi Novemba mwaka 2014, takriban miaka 11 ambayo imeweza kupita. Kwa hiyo swala hili limeweza kujirudia tena katika mwaka huu, na hiyo inakuwa ni rekodi mbaya sana kwa Liverpool. Lakini mashabiki wengi wamekuwa wakilaumu sana namna ambavyo timu inacheza na kila kitu ambavyo jinsi kimekuwa kikosini hapo kikitokea, lakini ukienda kuwasikiliza wachezaji wenyewe wanaona ni kama vile hawana bahati. Kwa mfano, mchezaji ambaye pia ni kapteni wa timu hiyo Virgil van Dijk ameweza kukiri kwamba leo tu Manchester United walikuwa kwenye siku yao njema na walikuwa kwenye bahati nzuri ya wao kuweza kupata matokeo. Kwa mfano, aliweza kuzungumzia namna ambavyo Cody Gakpo aliweza kugongesha mwamba mara mbili, lakini pia akaelezea jinsi ambavyo Cody Gakpo aliweza kukosa goli la wazi katika dakika za mwishoni, licha ya kuwa alikuwa ameweza kuifungia bao la kuchomoa, lakini aliweza kupiga kichwa ambacho kiliweza kwenda nje, ambacho kwa ni free head kabisa, ambayo angeweza kufanya chochote na kuweza kubadilisha matokeo, lakini kichwa chake hakikuweza kwenda kama vile ambavyo imekuwa. Lakini kwa Manchester United, licha ya kuwa wenyewe walitengeneza nafasi nyingi, lakini angalau walifanikiwa kuweza kutumia nafasi mbili kati ya nafasi nyingi ambazo walikuwa wametengeneza. Kwa hiyo ikaonekana kwamba huenda Manchester United wao kwa upande wao ilikuwa ni siku ya bahati zaidi kuliko vile ambavyo Liverpool ilikuwa kwa upande wake. Kwa hiyo hiyo inamfanya Manchester United azidi kuendelea kushinda michezo yake, huu ukiwa ni mchezo wa pili mfululizo kwa yeye kuweza kushinda tangu msimu huu uweze kuanza, kwa sababu katika michezo ya nyuma alipoteza michezo mingi sana, lakini katika mchezo ambao aliucheza wa mwisho dhidi ya Sunderland kabla ya kwenda kucheza dhidi ya Liverpool aliweza kushinda kwa mabao 2-0, na huu kwa hiyo unakwenda kuwa ni mchezo wake wa pili mfululizo kuweza kushinda kwenye ligi ya Uingereza. Na ikumbuke tu Manchester United hana mashindano mengine ambayo anayategemea makubwa, labda UEFA au Europa, lakini yeye ana haya mashindano pekee, kwa maana ya mashindano ya ligi ya Uingereza. Kwa hiyo focus yake inakuwa ni kubwa kuliko timu nyingine.